Mtazamaji, ni kwamba gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amewataka watumishi wa umma katika kaunti hiyo kuwa mstari wa mbele kuzingatia saa wakati wanapotekeleza majukumu ya kutoa huduma kwa wenyeji. Na kulingana na Natembeya, muda mwingi hupotea tu kwa mambo yasiyofaidi wananchi na kulemaza utekelezwaji wa huduma za maendeleo katika kaunti. Gavana huyo ametishia kuwapiga kalamu wale wote watakaofika kazini kuchelewa katika kaunti ya Trans Nzoia.
Ile kazi zingine ambazo zinahitaji mambo mengi sana ya kisheria, tumeanza kufanya mambo ya garbage collection. Najua mmeanza kuona mambo mabadiliko yanaanza kupatikana, kuondoa uchafu taka katika mijini, wafanyikazi wa serikali kuanza kwenda kwa ofisi kwa wakati ambao unafaa. Sasa hizi hilo, that one is the rule, that's the norm. Na mimi nimesema hata kwa mikutano zangu, nikisema ni saa 3, mimi mwenyewe nafika 5 minutes to 9. Na ikifika 9 hakuna mtu mwingine anaingia kwa mkutano. Maana lazima tunaanza pamoja, tunamaliza pamoja. Sio wengine nasikia kitambo wanapata chief officer anakuja kwa mkutano wa governor kama imebaki dakika 5, anakuja anakaa hapa, amekuja kufanya nini? Ama anakuja mkutano umeelekea 30 minutes, anakuja kufanya nini? Lazima tuanze kueleza tumefika hapa, mwanza kuuliza watu na kusumbua kwamba wao mmefika wapi? Hapana. Tukisema ni 9 ni 9. Na hii mambo ya kusema kuna saa ya Mwafrika, hiyo mimi kitu mimi sielewi. Hakuna saa ya Mwafrika. 9 ni 9 tu. Useme kwamba mtu akisema 9 atanamaanisha 10. Atukisema 9 watu wanajua itaanza 10. Mimi nikisema 9 9, kama ni 10 10.